Wanashika utepe wote, makofi na vigelegele, makofi mengi mengi. Chuo cha Ufundi Stadi wilaya ya Ileje kimezinduliwa rasmi na Mheshimiwa Profesa Joyce Lazaro Ndalichako, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, tarehe 3 Julai 2020. Makofi na vigelegele. Asante mama. Anaelekea ukata utepe sasa kwa ushirikiano ule ule. Mheshimiwa Mbunge, mkuu wa mkoa, please, asante. Piga makofi kweli kweli kwa heshima kubwa. Mama amefanya tendo zuri kabisa.
Kwa sasa kinamilikiwa na Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi, yani VETA, lakini kilitokana na kukamilishwa kwa majengo yalikuwa yamejengwa na halmashauri hii ya Ileje kwa kushirikiana na wadau wao wa maendeleo au washirika wa maendeleo kutoka Japan, yani JICA. Majengo haya yalikabidhiwa kwa VETA tarehe 31 mwezi Mei 2018. Mheshimiwa, wakati tunakabidhiwa tulikuwa na majengo makubwa mawili, jengo hili la mbele na jengo tunaloliona kule kulia ambayo ilikuwa yamelengwa kwa madarasa na karakana. Na baada ya kuyakamilisha tukaona sehemu moja ya jengo hili la kwanza iwe ni sehemu ya utawala na sehemu ya pili iwe ni maabara ya kompyuta kwa ajili ya kujifunzia TEHAMA. Tunatoa shukrani za dhati kwa serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na jemadari wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kutia mkazo sana katika elimu ya ufundi na kutuamini, kutukabidhi fedha tukafanya kazi ya ujenzi na kukamilisha kama ulivyoona, lakini pia na kuwezesha walimu wetu kupata mafunzo yanayostahili, na sasa hivi VETA inatembea kifua mbele. Mheshimiwa Waziri.
Ninawaomba vijana waliopo katika wilaya ya Ileje, hiki ni chuo cha wilaya ya Ileje. Ninawaomba walioko mashuleni, shule za msingi, sekondari na eneo mbalimbali, nawaomba tujiunge na chuo hiki ili tuweze kuboresha ufundi wetu na pengine tuweze kuanzisha viwanda vidogo vidogo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mamlaka yako inaendelea kuboresha elimu na mafunzo ya ufundi stadi kwa kuhakikisha kwamba inatoa vifaa vya kufundishia vilivyo bora. Nadhani umeviona mwenyewe katika karakana hizi na nyinyi ni mashahidi mlioviona. Na kama vile mkurugenzi mkuu alivyosema, sasa hivi tunaajiri walimu mahiri. Kwa hiyo hapa Ileje tutakuwa na walimu mahiri ili kusudi tuweze kupata wanafunzi wakitoka hapa waweze kuwa kujitegemea na sio tena kuwa wababaishaji. Ninawaomba viongozi, wazazi na vijana wenyewe mje muweze kupata mafunzo ambayo yatatusaidia.
Wote mliohusika na hili swala la hii VETA. VETA hii italeta maendeleo makubwa sana kwa Wanaileje. Sisi sasa hivi tunategemea kuwa na viwanda. Tutakuwa na viwanda vipi kama hatuna vijana wetu mafundi? Masuala ya ufundi ambao kozi zilizoteuliwa hapa kwa kweli ni nzuri sana kwetu. Kitu ambacho nataka kuomba wizara, kwa sababu mmeshaonyesha kuwa mtakuja kutusaidia zaidi, tunahitaji kuongeza mitaala, tuingie kwenye masuala vile vile ya welding, kwa sababu hayo ni maeneo ambayo pia yana uhitaji. Tuingie kwenye masuala ya useremala, kwa maana useremala wa ujenzi pamoja na uwashi. Hayo ni maeneo ambayo yanahitajika sana huku kwetu, kwa sababu shughuli za ufundi zinahitaji vijana kama hao, lakini hatuna mafundi wengi. Wengi wakijenga nyumba wanaenda kuleta mafundi Tunduma, wengine Vwawa. Kwa nini tukachukua watu kutoka mbali wakati tuna vijana wetu? Ni kama itawapendeza hiki chuo kiwe chuo cha mkoa. Tayari tumeanza, tuna eneo kubwa lina hati. Kwa hiyo uwezekano wa kufanya hiki kiwe chuo cha mkoa ni mkubwa, na itatusaidia vile vile kuwavuta vijana wengi zaidi kutoka wilaya nyingine kuja kusoma hapa, na Ileje naye tutafaidika. Ukishakuwa na taasisi mahali popote pale, maendeleo yanakuwa makubwa zaidi. Nchi nyingi zilizoendelea ukiangalia, walianza na taasisi za kiufundi, taasisi za kifedha, taasisi za mafunzo mbalimbali. Hivyo ndio vinavyoleta maendeleo katika eneo lolote lile. Nataka ni waase wanachuo kwa maana ya wahadhiri, wakufunzi na wanafunzi wenyewe. Rasilimali zilizowekezwa hapa ni kubwa sana, zina gharama kubwa sana. Na mimi kama mchui nataka kuambia hakuna kitu ambacho hakina mbadala. Unapima.
Je, badala ya kuweka VETA tungeweka kitu kingine, tungefaidika au tungepata hasara gani? Sasa kwa kuweka hiki chuo hapa, kuna mahali ambapo hii hela imeachwa kupelekwa. Sasa labda tuthamini hilo jambo serikali ililofanya kuja kuwekeza kwenye chuo chetu ili hiki chuo kiweze kuwa na manufaa. Kwa hiyo tunzeni sana hivi vifaa, tunzeni majengo, tunzeni na mazingira yaliyopo ili tuhakikishe kuwa hiki chuo kinadumu na kinaongezeka thamani yake, ili watu wanaokuja kusoma hata baadaye wakute chuo bado kina vifaa vinavyofaa.
Leo kuna tukio muhimu ambalo umelifanya na unaendelea kulifanya. Ubalozi wa Japani kwa msaada wa Mheshimiwa mbunge akiwa anawasiliana nao vizuri, waliweza kutoa shilingi milioni 154 ambazo ziliwezesha kujenga majengo mawili haya kabla ya VETA kupokea rasmi. Kwa hiyo tunawashukuru sana wadau hawa muhimu. Lakini pia ninawashukuru waheshimiwa madiwani wote kwa sababu katika kipindi chote hiki ambacho tunatekeleza, wao ilikuwa VETA hii iko chini ya halmashauri. Waliendelea kuikubali, waliendelea kutoa ushirikiano na hatimaye kufikia kutoa eneo kubwa la ekari 40. Kwa hiyo nawapongeza sana waheshimiwa madiwani kwa ushirikiano wao na wananchi, na wananchi wote kwa ujumla ambao walikuwa wakilitumia eneo hili waliondoka bila mgogoro wowote, na kwa kukubali kwa dhati kabisa VETA hii iwepo ndani ya wilaya yetu. Nakushukuru wewe binafsi na Wizara ya Elimu kwa kupokea sasa kutoka mikono ya halmashauri, ambapo kimsingi halmashauri isingeweza kuendesha VETA hii kama zilivyo VETA zingine katika nchi hii. Umekubali na umeendelea kutoa fedha na kutenga fedha ili kusudi kukipanua chuo chetu kiwe na majengo yote, kitosheleze majengo yote kwa kutoa huduma za mafunzo ambayo yanatolewa chini ya VETA. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa uamuzi huo ambao umetufikisha hii leo, na bado tunaomba Mungu majengo uliyoyaona bado ambayo hayajakamilika, lakini pia kama ulivyoangalia ramani kule inahitaji majengo mengi ambayo pia yatahitaji hela nyingi. Tunaomba kupitia wizara yako uendelee kukumbuka ili lengo hili litimie la ujenzi wa VETA. Kwetu sisi wananchi wa Ileje, kwa kweli wananchi wa Ileje ni wasikivu, tunasikilizana, tuna tabia ya kusikilizana. Katika hili sasa niombe kwa fursa hii ambayo tuliyoipata, basi tutoe watoto zetu, tuwaelekeze watoto zetu VETA na mafunzo yanayotolewa tumeshuhudia kule ni mafunzo kama mafunzo mengine ambayo yanatuwezesha sisi katika kutupelekea kuwa na viwanda vidogo vidogo na vya kati. Hii ni jambo pekee. Kwa hiyo hatutegemei wilaya Ileje kubakiwa na watoto nyumbani ambao labda wamemaliza mafunzo yao katika ngazi mbalimbali, wasijiunge na chuo hiki ili kuongeza ujuzi ambao utawasaidia katika maisha yao. Lakini pia tunawaalika wilaya jirani na sehemu mbalimbali kama ambavyo ipo tumepata taarifa sasa hivi. Kwa hiyo mimi kama mkuu wa wilaya, chuo hiki na wadau wote watakaokitumia, ninaahidi kutoa ushirikiano wa ulinzi na usalama kwa yoyote atakayekuja. Atapata amani na atamaliza mafunzo yake kwa kadri atakavyokuwa amepata na ataondoka kwa amani. Na wale wageni ambao ni walimu pia wataishi salama. Tuongeze majengo, tukae salama. Ileje iko salama na itaendelea kuwa salama, ina hali ya hewa nzuri sana. Basi naomba mtakapokuja, tunaomba ushirikiano wenu, tushirikiane kuijenga Ileje na taifa letu kwa ujumla.
Nishukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kufika hapa kwenye mkoa wetu wa Songwe, kwenye wilaya yetu ya Ileje na kufanya hili tendo muhimu sana kwa mustakabali wa maendeleo katika wilaya ya Ileje, lakini na mkoa wa Songwe pia. Tunakushukuru, tunakupongeza, tunakukaribisha sana sana. Iwe safari yako ndio umefungua mlango tu wa kuja Songwe, uje Songwe mara kwa mara. Rasmi, wananchi wa mkoa wa Songwe Tunaona siku hii ni ya kipekee na ya kihistoria kwa mkoa wetu ambao una jumla ya wakazi takriban 1,200,000, wakiwemo vijana wengi sana wa kike na wa kiume wenye umri kati ya miaka 18 mpaka 35. Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Songwe tunaishukuru sana serikali kwa uamuzi wake wa kuungana na wananchi wa Ileje na mkoa wa Songwe kukitambua na kukijenga na leo kukizindua rasmi chuo hiki cha VETA. Aidha, nawapongeza sana wananchi na viongozi wa Ileje, hasa Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili, lakini na madiwani halmashauri ya Ileje na mkurugenzi kwa kuanzisha wazo hili la kujenga chuo hiki ambacho ni muhimu sana kwa ajira za vijana wetu wa mkoa wa Songwe na nchi kwa ujumla. Kadhalika, nami niungane na mkuu wa wilaya kutoa shukrani za kipekee kwa serikali ya Japani kwa kukubali kutoa shilingi milioni 154 ambazo nazo tumeweza kuchangia katika ujenzi wa chuo hiki. Japani ni rafiki wa Tanzania wa muda mrefu na wamekuwa wakituchangia kwa muda mrefu. Kwa hiyo sisi tuna kila sababu ya kuwashukuru na kuwapongeza. Mahitajio ya chuo cha VETA na vyuo vingine vya ufundi vikiwemo vyuo vya maendeleo ya wananchi ni mkubwa sana kwa sasa na pengine kuliko wakati mwingine wowote. Hii sisi tunaona ni kutokana kwa sababu hizi kuu mbili nitakazozitaja. Ya kwanza ni kuongezeka kwa idadi ya watu na hasa vijana na watoto ukilinganisha na watu wazima. Vijana hawa, population yetu ya Tanzania sasa hivi imeongezeka sana. Kuongezeka huko, nguvu kubwa iko hapo katikati kwa vijana. Tuna 77% mpaka 80 hivi ya population ya Watanzania mahali popote ni vijana. Hii ni nguvu kazi ambayo inatakiwa itizamwe kwa macho yote muhimu ili kuleta maendeleo ya nchi hii. Sasa sababu hizi ndizo ambazo sisi tunaziona kwamba zinapelekea tutafute njia ya kumaliza tatizo hili la ajira kwa vijana, ni kuwapa elimu ya ufundi ambayo itawapa ajira ya kujiajiri wao wenyewe na wale watakaobahatika basi kuajiriwa sekta mbalimbali kwa ajili ya kujiletea maendeleo. Hiki cha VETA cha Ileje ni muhimu sana kwa mkoa wa Songwe, ni muhimu sana kwa taifa letu. Tunaiomba sana serikali sikivu ya awamu ya tano iendelee kukamilisha chuo hiki ili kipate hadhi ya kuwa chuo cha VETA cha mkoa, ili kiweze kuita wanafunzi wengi wapate nafasi ya kusoma hapa.
VETA kwa kunikaribisha niweze kuwa mgeni rasmi katika hafla hii ya uzinduzi wa chuo cha ufundi stadi hapa Ileje. Pia nashukuru viongozi wa mkoa wa Songwe kwa mapokezi mazuri sana tangu nilivyowasili jana. Nimepokelewa vizuri na viongozi wa mkoa pamoja na viongozi wa wilaya ya Ileje. Hakika nyie ni watu wakarimu, natamani niendelee kukaa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kweli najisikia furaha sana leo kufika hapa kwa ajili ya uzinduzi wa chuo hiki cha ufundi stadi Ileje, chuo ambacho kinaanza kutumika kikiwa na majengo machache, lakini majengo ambayo yanatosheleza, na tumeshuhudia, tumeona wanafunzi wanapata mafunzo na tayari ndani ya kipindi cha takriban mwezi mmoja na nusu ambao wameanza mafunzo, wametueleza mambo mazuri ambayo yanatia matumaini kwamba watakapomaliza mafunzo haya kwa miaka miwili tunaona mafundi bingwa wakitokea katika wilaya hii ya Ileje. Nichukue nafasi hii kuishukuru sana halmashauri ya wilaya ya Ileje kwa kutoa majengo haya ambayo kama ilivyoelezwa yalijengwa kwa ushirikiano na ufadhili kutoka serikali ya Japani ambayo ilitoa kiasi cha shilingi milioni 154, na ikawapendeza kuona kwamba umuhimu wa mafunzo ya ufundi stadi, basi chuo hiki kitumike kama sehemu ya kutoa mafunzo ya ufundi stadi. Wangeweza kufanya zahanati, wangeweza kufanya kitu kingine chochote, Lakini waliona kipaumbele chao ni mafunzo ya ufundi stadi. Sisi Wizara ya Elimu tumepokea majengo haya kwa moyo mkunjufu kabisa, na ndio maana tayari naona tumeshaanza kuweka uwekezaji hapa. Tayari tumeshaingiza milioni 497 kwa ajili kwanza kukamilisha na kununua vifaa, lakini kuna ujenzi unaendelea ambao naamini kwamba ikifika mwezi Septemba utakuwa umekamilika, na niwahakikishie kabisa kwamba huu ni mwanzo tu, lakini wizara itaendelea kujenga zaidi na zaidi ili chuo hiki kikamilike, kiwe na majengo kwa standard ile ile ambayo tunaposema ni vyuo vya ufundi stadi ngazi ya wilaya, basi na chenyewe kikamilike kwa utaratibu huo. Lakini tulisema hapa ni mahali pazuri pa kuzindua, na ndio maana nimekuja kuzindua ili tuonyeshe kwamba tuko tayari, na ujenzi ule ndio unaonyesha utayari tosha wa kuhakikisha kwamba tunakamilisha majengo yaliyobaki. Nawapongeza sana wote waliofanikisha shughuli hii, lakini kipekee nimpongeze sana dada yangu Janet Mdeme, mbunge wa jimbo la Ileje. Hakika huyu ni mama mpambanaji, na mimi sio vibaya nikisema kwamba wanawake tunaweza. Mifano si ndio hii hapa, mnatuona tunaweza. Kwa hiyo kwa kweli mimi nashukuru kwa ufuatiliaji wake, alifanya kazi nzuri ya kufuatilia kuhakikisha kwamba tunafanikiwa, akiwa anashirikiana kwa karibu kabisa na uongozi wa halmashauri, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi, pamoja na mama ambaye tulikuwa naye bungeni ananifuata mara kwenye kiti, mara simu, hayawi sasa leo yanakuwa na hakika una furaha ya kipekee sana. Ndugu wananchi, lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na vyuo vya ufundi stadi katika wilaya na mikoa yote ifikapo mwaka 2025. Na kwa nini tunawekeza katika mafunzo ya ufundi stadi? Lengo letu ni kuzalisha rasilimali watu yenye ujuzi na maarifa kwa ajili ya kuleta maendeleo endelevu na hasa katika dhamira ya serikali ya kujenga uchumi wa viwanda. Hatuwezi kujenga uchumi wa viwanda kama hatuna wataalamu ambao watafanya kazi kwenye viwanda vyetu. Kwa hiyo serikali imeendelea kutenga fedha, tena fedha za uhakika, ili kuhakikisha kwamba tunafikia dhamira hiyo.